Okay, yes, karibu tuko na Nodas Pictures wakituleta katika burudani kabambe zaidi. Ikiwa ni timu nyingine yenye utulivu kabisa, na hii ni sound ya 0719955589 mwishoni, bila kumsahau huyu hapa anaitwa Tale Movie. Safari yetu leo inaanzia ndani ya jiji la Kahama. Yes. Ni katika viunga vyake vyenye utulivu, mji fulani wenye biashara kibao, wenye mitikasi kibao hapa na pale, na ukicheki kwa umakini katika location hapo utaijua ni sehemu gani. Maana kuna tukio moja limetokea hapa na watu wako chapchap wanatoka nduki kinoma noma, yani wamekaza mwendo kwa ajili ya kuweza kusepa. Yes, sijui ni kipi kimekuweza kupigika katika mitikasi hapa na pale katika utafutaji wa mokoto, mambo yamekuwa sio poa. Maana we. Ni hatari kweli kweli. Hii mashine na imani utaenjoy na imani utaburudika zaidi na utaenjoy vya kutosha sana katika lugha njema ya Kiswahili na ikiwa ni movie pia ya Kiswahili humo humo.
Mama karibu.
Mama karibu sana.
Za huko ulikotoka
Ni binti ambaye ameweza kuja katika familia hii kwa ajili ya kuweza kuwatembelea.
kabisa. Na uzuri Mungu amekusaidia umefika salama.
Wanasema kwamba kwa kweli anashukuru Mungu kwa sababu uzuri Mungu amemsaidia amefika salama hapa nyumbani.
Naam.
Nashukuru sana.
Karibu sana, jisikie uko huru
Wacha wewe, anakaribishwa sana nyumbani ajisikie yuko huru na hapa ni kama kwake tu, aweze kuwa na amani kabisa.
kwako.
Lakini wakati mazungumzo yanaendelea, akaja kijana katika familia hii.
Ah, baby.
Ndiyo mpenzi, baby, mambo, yani karibu sana kwa kweli.
Sana baby. Karibu sana.
Ni binti ambaye alikuwa hayupo katika mazingira haya na alikuwa ni mpenzi wake na kijana katika familia hii. Baada ya kupita muda mrefu kidogo, na binti akamekuja kwa ajili ya kuweza kumtembelea mpenzi wake. Baada akaulizwa, vipi, fanya mpango basi angalau ulete chakula waweze kupata tu chakula hapo. Ikabidi chapchapu mama asogee jikoni kwa ajili ya kuweza kuleta angalau mgeni aweze kupata chochote. Unakwambia mahaba, si unajua tena mambo ya mahaba. Wacha we. Mama akasogeza taratibu akaleta kidogo chai kwa ajili ya kuweza kupata na mkate ili mambo yaweze kuwa sawa. Wakiwa wametulia sebleni na huku television ikija kuweza kutoa habari mbalimbali.
Baba na mama. Zamu yako.
Zamu yako sasa.
Zamu yako.
Zamu yako naye kula. Wacha mambo ya kulishana. Si unajua tena kama ndege vile. Lakini ghafla katika taarifa ya habari, ilikuwa ni kipindi cha muda unaelekea katika habari. Taarifa ya habari kwa ufupi inakuja.
Habari zilizotufikia kwa sasa, majambazi wamevamia ofisi ya mgodi wa Buzwagi.
Wanasema kwamba bali waweza kufikia sasa hivi wamevamia majambazi katika ofisi ya mgodi wa Buzwagi,
Jeshi la polisi lipo miongoni kufuatilia majambazi.
na jeshi la polisi liko katika miungo ya kuweza kufuatilia majambazi waliohusika na kuweza kuondoka na dhahabu. Na hiyo ndio taarifa habari kamili tutasomea hivi punde na msomaji wetu ambaye unamuona hapo juu katika kipindi chetu pendwa kweli kweli. Hii habari kidogo ilimshtusha sana kijana. Tunatoka mazingira tunakuja katika mazingira haya hapa hivi. Kuna mwanamke mmoja alikuwa hapa anajikuweza kuuliza kuhusu fingerprints za Chris kwa ajili ya kuweza kupata utaratibu, kwa sababu kuna tukio lilikuweza kutokea anataka kuweza kulifuatilia kwa umakini zaidi. Na akamuomba mtaalamu wake hapa kwa ajili ya kuweza kufanya masuala kuweza kuhakiki kama kuna chochote kinaweza kupatikana kwa ajili ya kuweza kutambua alihusika na tukio hili hapa. Wanamshakia ni mtu mmoja ambaye anamfahamu kabisa. Ikabidi chapchapu mwamba mzee wa haka. Ikabidi aanze kufanya mahako hako hapo chapchapu kwa ajili ya kuweza kufanya manuva. So unajua tena wataalamu kama wakina Moravu, hizi ndio kazi zao mzee, wana hack mitambo. Ili mambo yaweze kuwa poa poa. Ghafla mzee vitu vikakubali maana. Majibu yakaja kama hivi. Ikapatikana fingerprint ya mtu mmoja ambaye wanaamini kwamba huyu mtu anamtambua na ndo anaweza kama husika na tukio hilo la upigaji wa huo mshindo.
Imefunguka.
Bana, imefunguka hii.
Ngoja tuimalizie hapa.
Ngoja imalizie kwa hapa tu hivi kidogo, mambo yatakuwa poa zaidi.
Ah, shit.
Oh shit.
Imegoma tena.
Imegoma tena mzee mbaba.
Ah, shit.
Ghafla wakati yuko hapa mshikaji, ghafla simu ikaanza kuita. Kazama mfukoni mwamba kucheki.
Black Mask.
Black Mask.
Nadhani ujumbe umeshaupata
Nadhani ujumbe utakuwa umeshaupata eh?
na taarifa umeshaipata vizuri Black.
Na habari unayo kabisa Black Mask.
Pia
Nasikia sasa.
umeshindwa.
Umeshindwa.
Tayari umeshashindwa Black.
Yaani kitambo umeshashindwa Black Mask.
Na kila anachokifanya ndi kunizuia.
Lakini anachokifanya huwezi ukanizuia.
Okay. Acha nikwambie kitu kimoja.
Ngoja nikueleze tu.
Umelose.
Umeshindwa.
I point umelose.
Yaani kabisa pointi iko hivyo.
Jambo jingine nakupa masaa 8.
Jambo lingine kupa masaa 8.
Ukishindwa kukamata chochote au kunikamata mimi,
Ukishindwa kukamata mzigo au chochote kile, kushindwa kukamata mimi, basi ni sahau kabisa.
sahau kabisa. Sahau Black Mask.
Sahau Black Mask.
Nitakuwa nimeondoka nje ya nchi.
Wacha we. Mwamba dogo ameshasepa, amekwea mwewe. Katembea nje ya nchi bana.
Sasa sikia.
Alafu sikia sasa.
8 nitakuwa nimeshakukamata.
Hayo masaa unaniambia nitakuwa nimeshakukamata.
Nimeshakukamata.
Kweli.
Kwa heri. Kapewa masaa 8 Black Mask kwa ajili ya kumfuatilia mtu aliyeweza kuhusika na tukio la upigaji wa wizi wa dhahabu katika mgodi wa Buzwagi. Bana we. Hii nzito kuliko, sio ndogo. Alafu mwamba katulia amekula zake kishoka tu hapo foya kuhesabu. Maisha yanaendelea. Ikabidi chapchapu mwamba Black Mask aweze kusema na mtu mmoja ambaye anamtambua. Na kweli simu iliyopigwa kutoka upande ule pale ikaja kuitia katika mazingira haya hapa hivi. Mwamba kucheki, kuna mwana kabisa huyu tunaishi naye tu kihuni zaidi.
Black Mask.
Oya Black Mask Masela.
Hata mimi nimeiona.
Ndio hiyo habari nimeiona hata mimi.
Yeah, nikukute kwenye road ya Azania Benki Azania.
Basi nikute katika barabara ya Azania Benki pale.
Tane hapo.
Basi noma tunakutana hapo.
Tu hapo.
Chap kwa haraka, yani usiwaze mwamba. Ikabidi mwamba ajiandae chap chapu. Kama hivi. Bana we, si mtu wa kawaida huyu. Kwanza faza akabaha kwa mwanangu vipi tena? Mbona mwendo kasi umekuwa kali hivi? Unatishia amani.
Kijana wangu, unaenda wapi?
Mwanangu nenda wapi tena?
Baba, nataka nikafuatilie hili jambo.
Baba, nataka nikafuatilie hili jambo bana lililotokea hapo katika televisheni na kuhakikisha kwamba madini yanayoweza kurudi katika mikono salama.
Ninarudisha. Nataka niende huko.
Nataka nielekee huko sasa.
Sawa mwanangu, kuwa makini sana na kazi yako.
Sawa mwanangu. Baba ikabidi amueleze kwamba anapaswa makini sana na shughuli yake.
Kwa makini na nitarudi hapa.
Na anaahidi kwamba atarudi hapa nyumbani.
Mwanangu.
Mama naye akaamka akimweleza mwanae
Mama, urudi salama.
aende salama na arudi salama.
Nashukuru mama.
Nashukuru sana.
Nitawakuta.
Na mimi nitawakuta.
Sawa mwanangu.
Sawa mwanangu.
Utafurahi utakaporudi mwanangu.
Mama anasema atafurahi atakaporudi mwanae akiwa salama usalimini.
Nakupenda pia mwanangu.
Nitawakuta.
Ikabidi ageuke kwa mchumba mupenzi. Bana we.
Bibi, naomba usiende.
Baby usiende, si unajua tena mtoto wa kike mzee sauti laini.
Hapa niende.
Mwambie usijali, natakiwa niende. Sina ujanja mama.
Sio sehemu salama.
Lakini mimi na imani kabisa hii sehemu sio salama.
Sijali baby.
Usijali baby.
Hili ni jukumu langu.
Yaani tayari imeshakuwa ni jukumu na ni wito wa kazi.
Kwa hiyo usijali, mimi nita
Sasa sio wasiwasi, nitarudi salama usalimini.
wasiwasi kabisa kuhusu mimi, sawa?
Ondoa shaka kuhusu mimi.
Usijali.
Usijali yani.
Kama utarudi salama.
Basi haina shida, utarudi salama eh?
Wakuta wote.
Tawakuta nyote, msijali bwana.
Muda si mrefu mimi nitarudi.
Wacha wewe. Mwamba anasema muda si punde atarudi chapu kwa haraka nyumbani na mambo yatakuweza kuendelea. Eh bana we. Ndio kuanza safari sasa, tunakwenda kuianza ndani ya mashine bomba zaidi hii.
Mimi nitakaa hapa.
Na imani wewe mwenyewe utaenjoy, utaburudika zaidi na utafurahia sana. Imesimama kinoma noma.
Kaa baby.
Hatari kweli kweli. Ila kidogo nimekosekana mimi tu jamani, mngeniona mngekubali show zangu mzee, si mchezo. Wakati huo mshikaji alikuwa zake hapa ametulia na Black Mask wakimsikilizia sasa mwana aweze kuja kwa ajili ya kuweza kuchimbuka kwa hapa. Black Mask akazama ndichi, akasema sasa naenda kukutana mwana chap chapu. Ikabidi atembee kwa ajili ya kuweza kuelekea. Huyu ni Black Mask tuko naye ndani, na bila kumsahau pia tuko na huyu hapa mwamba mwingine anamuita Kanjiman. Yes, imesimama kinoma noma, ndo kwanza safari inakwenda kuanza. Tunaleta kwako na huyu hapa mwingine tena anaitwa Gaba. Ebana we. Alafu mwana kwa kikaribu zaidi niko naye huyu hapa mwana naishi naye kibingwa zaidi anaitwa Rich. Yes, bila kumsahau mtu mzito kichwa kibaya. Kichwa kibaya. Homeboy hiyo baba imekamilika kitaa. Bila kumsahau pia Chris tuko naye ndani ya mashine imesimama. Bila kumsahau pia Tipwa Tipwa anatetema. Chibonge mtu mzito anaitwa Mr Big.
Yes. Bila kumsahau pia Pisi Kari, mtoto nyepe nyepe, mtoto laini anaitwa Bibi Risa. Yes, tumekamilika humu ndani. Ha. Mwana pia mwingine huyu hapa mambo wangu namkubali zaidi anaitwa Baga. Bana we. Chuma imekubali, chuma imekamilika. Kiomboi homboi tumekamilisha kila upande. Bila kusahau pia production iko vizuri sana kwa mliza mkubwa anaitwa Tare. Tare Film. Ukitaka pia burudani nzuri zaidi za kuweza kueditiwa vitu mbalimbali, basi sema naye uweze kutengenezwa mazingira mazuri ya kuweza kuenjoy pia katika burudani kabambe. Karibu sasa tuweze kuchapa raba, na hii wanaita Citizen Guardians. Here we go. Tuweze kuenjoy zaidi hapa hapa nyumbani homeboy kama Shy Town hawa hapa wana. Sasa mimi naishi nao tena kibingwa zaidi. Mambo lazima yanoge. Kila chochote imeandikwa siko juu hapa faini shilingi 50,000, lakini mpaka leo hatujalipia, tunaishi nao tukibingwa zaidi.
Taarifa habari leo.
Watu wa kijiweni hapa kwenye gawa, mambo ya gawa. Sio unajua tena kwa miti mingi pale kama kawa kama kawaida. Watu wanasema jamani, mmesikia habari za leo mzee?
Fuatilia vizuri.
Lakini hujafuatia vizuri mwamba.
Ulinzi uko imara.
Ulinzi uko imara.
Kupatikana huko.
Na mzigo kupatikana ni rahisi sana. Unajua tena zile stories za Kiswahili. Ukishakunywa machungu mzee unaanza kushushia kashata pale, mambo yanakuwa ni kibao tu, mambo ni yente yente tena.
Mkae mkijua serikali ina mkono mrefu.
Wacha we.
Hata walikoelekea huko watakamatwa mimi nadhani. Yangu ni hilo jamani. Aje wadau.
Wacha we. Bana si mchezo. Sio tena kitaa, mambo mengi yani. Huku ndio sehemu ambazo habari unazipata kabla hazijatapakaa kwenye television. Kwenye gawa tena unacheza wewe.
Huyu ndio vitu vya kutumia hivi.
Watu wanakula habari wanajua mpaka Putin amelala wapi, ameamkia wapi, si mchezo kwenye gawa. Bana ni noma. Mambo haya si mchezo. Inakuwa si mchezo.
Ukiendeleza nayo biashara utatoboa.
Lakini kama ungeendelea na biashara utatoboa mzee mbaba.
Sasa hivi na bei.
Sasa hivi kila kitu kina bei eh?
Unajua na hii hali ya hewa hii. Chinga.
Ni stories hapa na pale kwa ajili ya kuweza kuwa na mitikasi ya habari ambayo imeweza kutambaa kitaa ya kuhusu swala zima la dhahabu kuweza kuibiwa katika mgodi wa Buzwagi.
Wanyonge tunateseka, vibaka wanaongezeka,
Na hiyo sound unayosikia kwa nyuma hapo ni ya mtu mzito anaitwa Fanji. Kanjiman.
presha zinashuka.
Hatari sana.
Tunahitaji walinzi wa taifa.
Yeah. Citizen Guard bado tunasonga, tunalenga kwa manati. Kuna mbwa koko wengi kwetu hawang'ati. Leo panga la
Kama unavyotambua siku zote serikali haiwezi kukaa nyuma katika tukio hili kwa ajili ya kuweza kufuatilia na kuhakikisha kwamba wanatia nguvuni wahusika katika shughuli waliweza kutenda matendo ya ukihalifu.
fight kazi, bidii yetu ndo inatuweka hapa mjini mpaka kufika
Lakini tayari kuna kikundi maalum ambacho kinajiita Citizen Guardians kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanalinda mali na raia wake pia. Bana, wahuni hao hapa. Wahuni moko mstari wa bee. Kimenuka, kimenuka. Walipocheki tu kuona mzee Manjagwa pale, ikabidi waanze kuimba na mia. Akucheki mwamba mbona kama vile zifanye wazee wa kitawa oya. Wale kule ndimu ile kule. Ile kule ndimu ile kule. Wazee wakaona wewe usitanie tuunga nao, wakaanza kuunga nao. Tumewakosa sina afande. Twende. Ikabidi watembee mafande, wamewakosa tena watumiwa bana. Lakini wamewaona kabisa. Wakati huo bwana mkubwa alikuwa zake hapa. Black Mask kafika. Yes. Wewe nifuate chap chap, ikabidi waliunge chap chap na wenyewe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafuatilia. Yani mitikasi hapa na pale, lazima mambo yaeleweke. Yani lazima watu watiwe nguvuni.
Kanjima. Vipi? Vipi?
Oya Kanji vipi? Wakutana na maskari wanatambuana.
Nini shida? Sio kwema Kanjiman.
Yaani nakwambia Kanji man sio kwema huko tulikotoka. Kama sio kwema basi sio lakioni hili pia.
Tumepishana hapo na wahalifu.
Tumepishana wahalifu huko.
Ndio.
Wapi? Kweli? Ndio.
Tuwakamate.
Yaani kidogo tu tuwakamate.
Wamekimbilia wapi?
Wameelekea wapi sasa? Wameelekea hivi.
Huku. Wamepita huku.
Wamepita kwa huku hivi ali mzee baba.
Oh, lazima tuwapate
Pate hao.
Kweli kabisa.
kabisa.
Mali nyingi sana.
Wana mzigo mzito sana wale.
Natakiwa tuwapate.
Inapaswa tuwapate.
Na huyu nani?
Na huyu nani? Sasa kidogo wenyewe wanamfahamu Kanjiman, lakini huyu hawakumtambua, ikabidi ajitambulishe, anasema anaitwa Black Mask.
Naitwa Black Mask. Na niliacha jeshi kwa sababu ya Chris.
Na aliacha jeshi kwa sababu ya Chris. Chris ndio mhusika wa biashara zote hizi hapa.
Ndio paka amesababisha paka nimeacha jeshi.
Na yeye ndo alisababisha michongo yote na kuvuruga kila kitu mpaka akaacha jeshi, na mwisho wa siku amejitolea kwa ajili ya kuweza kusaidia mali za wananchi.
Gadi kwa sababu ya Chris.
Bana we, kuna kweli mkuu.
Wamepita.
Saruti mbona mmenishtusha jamani. Tunaenda wapi? Tunaenda huku hivi.
Kanjiman.
Ina maana pia Black Mask alishaikuwa jeshini.
Okay?
Kwa hiyo tusonge sasa.
Ulinzi imara ni watetezi wa wanyonge, tunaiombea wananchi, tunalindwa na haya wote tuhitaje.
Yes, lazima tuhitaji yote Citizen Guardians. Ni hatari sana. Wahuni hawa hapa mzee, wahuni mwoko mstari wa B. Wameingia mpaka kitaa hiki hapa. Kucheki hapa na pale kuona bana tunapoa kwa hapa mzee. Uswazi kwetu huku kabisa huku hakuna ndimu hakuna chawa. Ukienda chawa sisi tunatafuta kunguni, hatuwazi kila kitu yani amani amani. Mukide mukide. Ghafla mshikaji hapa akafika hapa baga akashiki mara nanda ikaita. Kuna koja kwanza, subiri kwanza masela. Tulieni. Punguzeni wenge, ndete mtavuta tu msijali.
Naam bosi.
Ndio bosi.
Ndio bosi, tumefanikiwa.
Yaani mzigo tuko nao usiwaze taita. Wewe fanya tumaelekezo.
Kipindi tunafanya lile tukio, kuna watu kama vile wametushtukia.
Yes ndio kuna watu waliwasanukia wakati wanapiga mchongo.
Pelelezi.
Ina maana kidogo kuna wapelelezi wamejikuza kuingia mitikasi sasa. Ina maana sasa hivi hapa kidogo chambi chambi inaanza kwanza kuwa na madosee kibao yani.
Tulipoenda kwenye gari tulikuta lina pancha.
Lakini wakati tumeenda kwenye gari tukakuta gari ina panja, na maana tukashindwa kuweza kutembea na chuma, ikabidi tuanze kuanza la mguu, tukaanza kuhesabu kwata.
Sawa bosi.
Ndio bosi. Oya tusepe. Ikabidi Marcelo aliunge mzee, endelea safari kwa ajili ya kutembea kuelekea kitaa. Kwa sababu huku sio mitaa yao, yani kuna kitaa chao ambao wakifika kipoa pale mahomboi, kiskani kabisa mitikasi pale Uswazi kati ndio chimbuko penyewe mzee. Wahuni ikabidi taratibu wasogee kwa ajili ya kuishi napo. Mitaa ya Nyihogo kule kwetu. Pagumu kumeza. Yaani hapa tema sisi tunafikia kwa huku mzee, hatuwazi. Ni shida. Yaani ni bra. Wakati huo wa kazi nenyewe hawa hapa wamekaza kinoma noma. Yes. Wamefyatua mitaa, wamefyatua mitaa kinoma noma, yani wakaingia mpaka mitaa hiyo huku. Daunika kinoma noma huku. Oya. Kwa hapa hivi. Kwa huku ndio usafiri wapo. Ikabidi chap chap watu wachukue bodaboda kwa ajili ya kuweza kuchangamka sasa, maana mambo yameshakuwa mazito hapo kwa mguu mzee, sio rahisi kuweza kufika. Ikabidi wakamate toyo, mambo ya toyo, safari na mziki. Wakati huo upande wa Black Mask naye alikuja zake mpaka mazingira haya.
Askari.
Wewe askari, wewe pita huko, mimi napita kwa hivi.
Pita hivi.
Basi haina noma mzee baba kwele. Ikabidi Black Mask apite kwa huku hivi, afa akamweza askari apite upande wa kule hivi. Lakini kuna dogo alikuwa anapiga hapa na dorosea akatokeza. Ikabidi kidogo azame chemba, ndio maana akamtoa askari. Vipi?
Nimefanikiwa gari yao kuipiga pancha.
Nilifanikiwa gari kuweza kuitia pancha. Na maana udogo 10 ndio alizodoa kwenye chuma ile kwa ajili ya kutembea wale wahuni. Ikabidi atie pancha. Baada ya kuitia pancha anasema kwamba ndio akashindwa kuweza kuondoka na chuma. Basi ya neno twenzetu. Ikabidi taratibu atembee sasa kwa ajili ya kuweza kuelekea mbele zaidi kuishi kwamba wanatambua wapi walipo hawa wahalifu. Kwa hali yote lazima wakamatwe.
Baba,
Naam.
Nyumbani kwa kina Fanji, kwa kina Kanjiman.
hivi mwanao uko salama kweli?
Yule alikuza kuuliza vipi? Hivi mwanao atarudi salama kweli?
Hilo ondoa wasiwasi.
Hilo ondoa wasiwasi binti yangu.
Mwanangu namwamini sana.
Yes, baba anasema anamwamini sana mwanae.
Yuko makini sana hususa pale anapokuwa anafanya kazi zake.
Ndio, yani yuko makini sana sana anapokuwa anafanya kazi zake. Lakini mama akafika na yeye na mkoba wake, mzee wa gharama.
Naam, mke wangu.
Ndio mke wangu.
Nasafiri kama nilivyokuambia.
Anasema anasafiri kama alivyomueleza mumewe.
Nitarudi baada ya miezi 3.
Atarudi baada ya miezi 3. Maana wewe utavumilia mzee mbaba.
Ila nakutakia safari njema.
Mwanaume ikabidi amseme tu amtakie safari njema kwa sababu mwanamke ni mfanyabiashara na mchakalikaji pia.
Urudi salama.
Na aende huko arudi salama pia. Akaona sio mbaya, ina shida.
Hadi nikuja kuaga nikupatie mkono wa baraka.
Wacha we.
Najua nadhani utafika salama kabisa.
Ndio.
Sawa mume wangu.
Basi mkono wa baraka kidogo kwa ajili ya safari ya mke kwenda katika majukumu yake ya kikazi.
Nakupenda sana mume wangu.
Haya, safari njema.
Mwanangu.
Binti yangu na wewe ubaki salama eh?
Safiri. Unaondoka?
Kwa hiyo unaondoka. Huyu binti nini msukuma kweli kweli jamani.
Mama, mimi nakutakia safari njema.
Baba nakutakia safari njema.
Salama, urudi salama.
Wacha we.
Mwanangu atarudi salama. Natumaini nitakukuta hapa. Mimi wewe utanikuta, mimi nipo mpaka mwanao atakapokuja. Nitakuwa na
Bibi anasema yupo mpaka atakaporudi mtoto wake.
sawa. Mama, mimi nakutakia safari njema.
Basi mama ikabidi naye aagwe, atakiwe safari njema huko endako, akafanikiwe, awe na baraka tele na fanaka tele katika mafanikio yake.
Mwanangu,
Mwanangu.
jisikie huru huko nyumbani.
Yes. Anajisikia amani kabisa, we huru.
Nielewa mwanangu.
Sisi labda kwa sababu muondoka basi ametengwa, hapana.
Mimi ndani.
Haya baba, weka pumzike.
Haya, hamna shida.
Tunakuja kwa Mr. Biggie. Huyu hapa tipo tipo anatetema, akatulia zake ofisini huko anapitia pitia mafaili ya hapa na pale. Lakini kuna faili moja mzee akashindwa kulielewa, mbona mitikasi kibao hapa kama vile ndimu imedimu.
Hapana.
Oya.
Hivi hii kesi ya Mr. Mchombe.
Hii kisa mzee Mchombe vipi? Mbona
Mkuu bado hajafika, bado yupo hapa polisi.
Okay. Okay. Lakini ni muhimu sana kufika sababu naona
unajua bado mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa kabisa. Yani hii mpangilio haya inabidi kuweza kufanyia kazi haraka sana hii kesi iweze kuisha.
Sawa afande.
Sawa afande. Wakati uko hapa bwana mkubwa ile kidogo ikabidi acheki katika upande wa mawasiliano yake. Bwana afande alikuwa mtaani ghafla, simu mkuu tena.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
fanya pache. Umefikia wapi?
Mmefikia wapi mpaka sasa?
Aise,
Yaani
tulibahatika kuwaona kwa mbali sana.
ndio walibakia kuona kwa mbali sana kwa adolesea.
Wametupotea.
Lakini wao walipotea shit.
Hapana mkuu.
Hapana, yani
Mkuu, hii kazi tutaimaliza tu. Tupe muda mchache tu.
yes, anasema wapewe muda mchache watamaliza hii kazi bila shida yote ile.
Haya haya.
Ndio.
Asante mkuu.
Mwamba kaona sasa umeshakuwa mtihani kweli kweli. Mwamba ikabidi aanze kuminya mwendo na moka yake ya kufuta mzee na ng'aa kama kioo. Mzee ukicheki hapo unajiona, cheza na moka hiyo mzee. Ha! Hatari kweli kweli. Uhu. Huku nako bwana mkubwa Kanjiman baada ya kufika hapa na huyo afande mmoja alikuwa naye, ikabidi atulie mazingira haya. Ina maana wamegawanyika, wanatega kila pande. Kule upande wa pili Black Mask pia anatega kwa upande wake, huku nako Kanjiman yuko naye hapa Ndata wanatega kiupande wao pia. Lakini wamekaa muda mrefu kinoma yani, mbona tuelewi?
Sasa sikia, nimeona tukikaa hapa wote itachukua muda sana hawa kuwapata.
Nasikia. Ndio anasema kwamba akiona wakikaa wote hapa atachukua muda sana, inabidi watawanyike.
Niende town nikawatafute.
Yeye aingie town.
Tu humo humo town, hawezi kwenda popote.
Haina shida.
Yes.
Weka hapa hapa.
Yaani aendelee kuminya kwa huku, yeye aendelee kuweza kuingia town.